Ni kwamba wakazi wa eneo la Ilbisil, kaunti ya Kajiado, mapema hii leo walifunga barabara ya Namanga kuelekea Nairobi na kuzuia magari yanayoingia nchini Kenya kutoka taifa jirani la Tanzania. Maandamano hayo yamefanyika kufuatia madai kwamba wanaume watatu wametiwa mbaroni na kupigwa risasi na maafisa wa usalama wa Tanzania. Shughuli katika barabara hiyo ambayo pia hutumiwa na watalii zimetatizika, na uwepo wa maafisa usalama katika eneo hilo haukurahisisha shughuli baada ya wakazi hao kuwasha moto katikati ya barabara. Wakazi hao wanasisitiza kwamba hawataruhusu biashara zozote kutoka Tanzania kuendelea eneo hilo hadi pale matakwa yao yatakapozingatiwa.
Mtu mmoja ameuliwa na saizi watu watatu wako ndani. Saizi tuko na picha ambaye mtu ambaye juzi kwa stage na ni kijana tu ameshikwa na askari. Askari anakuja na uniform mpaka kwa stage kuchapa mtu. Kuchapa mtu Mkenya. Na askari na anakuja Kenya. Askari wa Tanzania, si wa Kenya. Askari wa Tanzania anakuja mpaka Kenya kuchapa kijana wa stage.
Kuna dereva wetu ameshikiwa na manga na akapigwa na akarudishwa Tanzania na polisi, wakampeleka Tanzania. Sasa amepigwa na ameumia. Ndio tunataka kujua kama Kenya inatumia haki, tuletoe dereva hapa ndio tufungue barabara, la sivyo hatufungui barabara.